Your tongue may make you to be far away from God. And that is the truth. Ulimi wako utakufanya uwe mbali na Mungu. Ni kwa nini wanadamu? Maana Mungu wetu, Biblia inasema Mungu wetu ni mtakatifu. I am holy. The book of Leviticus. I am holy. So be holy as I am holy. Mukuwe mtakatifu vile mimi nilivyo mtakatifu. Chochote ambacho ni kichafu akiwezi kikaribia Mungu, lakini kitakaswe kwanza ndio kikaweze kumkaribia nani? Mungu. Ndio maana mtu anapookoka anatakaswa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jina lake linatolewa katika kitabu cha mauti, alafu linaandikwa katika kitabu cha uzima. Mweupe. Safari inaanza, na hapo hapo shetani anasema lazima nikurudishe mahali ulikuwa. If you cannot guard your tongue, my friends, shetani atakurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni akurudishe upotee. Shetani si mwanadamu, hana huruma, hana huruma. He hates human beings kabisa, hana huruma. Unapodanganya unamfurahisha shetani, unapokataa kudanganya unamfurahisha Mungu, unapoiba unamfurahisha shetani, unapokataa kuiba unamfurahisha. It's a vice versa. It's totally opposite from God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu, shetani ni kiumbe kichafu. Mungu ni wa haki, shetani si wa haki. Anakuja tu na kudanganya na kudanganya na kudanganya, lakini anaangalia roho yako aimalize.